Klabu ya Yanga imetangaza rasmi kumalizana na beki wa kati wa klabu ya Coastal Union Bakari Mwamnyeto kwa kandarasi ya miaka 2 baada ya kuwepo taarifa nyingi zinazomhusu beki huyo. Hatimaye sasa rasmi ni mali ya Yanga. Lakini mapema leo pia tuliona Azam wao walimtambulisha walitoa taarifa ya kumsajili kiungo raia wa Rwanda Ali Niyonzima.
Ali Niyonzima.
Yes, ambaye pia taarifa zake zilishakuwepo vijiweni huko, huenda akatua Yanga na nini. Hatimaye Azam walimtambulisha. Lakini nimeona Yanga pia muda mchache baada ya siku kuingia hapa, nimeona wamepost pia taarifa ya kumsajili mchezaji mwingine
Kutoka Polisi Tanzania.
kutoka Polisi Tanzania. Huyu ni beki anafahamika kwa jina la Yasin Mustafa Salum kutoka Polisi Tanzania, pia wamemtambulisha kama mchezaji.
Yasin Mustafa Salum. Yes.
Tuangalie sajili hizi. Mwamnyeto baada ya kuzungumzwa muda mrefu anakwenda pale Yanga, atakuwa ni mwarobaini wa klabu ya Yanga, lakini pia usajili ambao wanafanya Azam, wameanza Awesu, wamekuja nafasi ya kiungo hiyo hiyo wanazidi kuiboresha Yanga, lakini jana wamemtambulisha kiungo Mauya, leo wanabeki tena wa kushoto.
Kiungo mkabaji.
Tunaangaliaje sajili hizi kwa ujumla wake?
Kwa Yanga mpaka sasa ni perfect signing. Yaani kwa wachezaji watatu ambao wamewatambulisha, perfect signing. Kwa sisi ambao tunafuatilia ligi kuu ya soka Tanzania bara, Zawadi Mauya hakuna shaka moja kati ya midfielders wazuri sana. Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye jana akaniambia, Zawadi unamuonaje? Namuona kama ni moja ya midfielders ambao wako very slow. Of course katika nafasi yake ya holding, kama ukimwangalia anavyocheza Kagera yuko very slow, lakini wanasema slow but sure. Slow but sure kwa maana gani? Ni moja kati ya midfielders ambao wana accuracy kubwa sana kwa maana ya usahihi wa kupiga pasi katika maeneo yote, lakini pia ni usahihi wa kupiga pasi pamoja na kutoa support, kwa maana ya yule anayepewa pasi basi anaweza akamwona Zawadi katika mazingira rafiki ya yeye kuweza kumrudishia pasi au kutengeneza miendo ambayo inaweza ikamfanya timu ikasogea, kwa sababu Zawadi ni moja kati ya watu ambao ni mzuri sana kwenye positioning. Zawadi pia ni mzuri katika anticipation. Anticipation kwa maana gani? Kunusa hatari, lakini pia kunusa mazingira rafiki ya timu kusogea katika lango la timu pinzani. Kusogea katika namna ipi? Kusogea katika mwendo ambao unaweza ukawa wa kimanufaa zaidi kwa klabu yake ambayo anachezea, kwa sababu ni mzuri katika kuona namna gani ambavyo pasi yake inaweza ikamfikia mtu ambaye hata kama umejificha kwa upande wa adui, akijua kabisa ndio staili yako ya kuomba mipira, basi Zawadi ni mzuri sana. Ana sifa nyingi sana, ingawa kasoro yake of course ambayo pia ni faida pia kwake ni kwamba anaonekana ni moja kati ya viungo ambao ni slow. Na Mkazuzu nikwambie, ukimwangalia Zawadi staili yake ya uchezaji, labda kwa mtu ambaye hajamfuatilia sana, wengi wanafuatilia tu ile clip ambayo anampiga mabuti Ibrahim Ajib, lakini ni zaidi ya hiyo, ni moja kati ya wachezaji wazuri sana katika eneo la kiungo. Kama umebahatika kumuona Patrick Vieira wakati anacheza Arsenal, staili yake ya uchezaji hatofautiani sana na Zawadi kwa eneo ambalo anacheza la holding, lakini pia accuracy yake ya upigaji pasi na namna ambavyo anaweza akadetect eneo la midfield, hasa zile pasi za wanasema kila pasi au pasi za kwenda katika maeneo hatarishi, unaweza pia ukamvika kwa wachezaji wa nje, labda unaweza ukawa mfano mzuri, unaweza ukamvika midfielder wa kama Juan Sebastian Veron. Veron kama unamjua ni mmoja kati ya midfielders ambao hawakuwa na mwendo sana, lakini alikuwa ni hatari kwa maana ya zile pasi zake ambazo zina macho na namna ambavyo yeye pia positioning ilikuwa inamsaidia kuweza ama yeye kufunga ama kuwasaidia wenzake kuweza kupata magoli. Kwa hiyo ukimwangalia huyo, afu angalia perfect signing ya Yasini Mustafa Salum, hakuna shaka moja kati ya mafurubeki bora kabisa wa VPL kwa msimu ambao umemalizika, na binafsi nilimweka katika kikosi changu cha msimu cha VPL. Amekuwa na msimu mzuri sana. Ni moja kati ya wachezaji ambao wanaweza wakacheza katika mifumo yote, akacheza kama wingback, akacheza pia kama natural fullback wa kushoto. Ni mzuri kwenye kupiga pasi, mzuri kwenye kupiga cross, lakini mzuri kwenye setup ya kucheza, kwa maana ya kama timu inacheza kwa kumiliki mpira ama kwa kucheza pasi fupi fupi, nako anaingia kote kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo ukimwangalia staili yake ya uchezaji alafu ukamlinganisha na fullback wao wa kushoto ambaye amezoeleka sana, Wa Yanga Jafari Mohamed, umwangalie pia na Adeyum, anatofautiana na wao kwa vitu vingi sana. Hawa Jafari pamoja na Adeyum ni kama wako solid hivi. Ni watu ambao unyumbulifu wao ni tofauti na Yasini Mustafa. Yasini anaweza kukufa vitu vingi sana hasa katika modern football ambapo mafullback, mfano wa Trent Alexander-Arnold pamoja na Andrew Robertson, yani mafullback sio tu wana kazi ya kuzuia, lakini effectiveness yao katika kusaidia mashambulizi, wanatoa mchango gani?
Mbulizi.
Yasini ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana. Kwa Bakari hakuna shaka ameprove kabisa katika Coastal Union. Coast ni mid table team, lakini bado kwa namna anavyocheza ameweza kupata pia nafasi ya kucheza national team.
Team, yes.
Umbo lake linambeba, ni giant, amekwenda hewani, mzuri hewani, ana utulivu kwenye miguu yake. Akija kucheza na mtu kama Lamine Moro, na mimi wanaweza wakatengeneza chemistry nzuri sana. Sijajua kwa namna gani ambavyo mwalimu atakayekuja, namna ambavyo anaweza kapata pre-season nzuri ya kuandaa kikosi cha Yanga, lakini ukishakuwa na Bakari, unakuwa na Lamine, unakuwa na mtu kama Saidi Juma Makapu ambaye tumeona kadiri muda unavyokwenda naye anatulia, anacheza vizuri sana. Alafu kuna mtu kama Andrew Vincent naye Dante nafikiri bado yupo kwenye kikosi.
Bado yupo.
Eneo la back four kwako liko vizuri sana. Upande wa fullback ya kulia, Juma Abdul Boxer amerudi. Nimeona mechi za mwisho alikuwa anapewa nafasi, bado hajawa katika ule ubora, lakini ni backup nzuri sana kwa Juma Abdul. Kwa hiyo nafikiri katika upande wa defensively kwa hizi signing Kazuzu mimi naona kwangu ni perfect signing. Mengine ni ya kiuana michezo au mengine ni ya kimichezo, kwa sababu hawa watu lazima watengeneze chemistry na watu ambao wamewakuta lazima watengeneze hali ya chemistry. Tunazungumzia namna ya kuzoeana na mwisho kutengeneza ukuta ambao ni mzuri. Kwenye midfield Zawadi Mauya nimemzungumzia vizuri sana, mmoja kati ya holding wazuri sana ambao nimewashuhudia kwenye VPL msimu uliopita.
Sawa, baada ya kutambulishwa hii leo Ali Niyonzima akazungumzia kutoa kwake katika klabu ya Azam FC.
Namshukuru Mungu kuona nimesign cause ni side moja ya maisha, kuendeleza maisha. Pili, najua hii ndio kazi yetu, ukipata kazi na vile namshukuru Mungu, na pia nawashukuru wa viongozi kunitrust, kunipa hiyo chance ya kuingia kwenye timu. Namshukuru coach kwa kuniamini pia, na nawashukuru wengine ambao wako pembeni. Kuna manager wangu yupo Rwanda, namshukuru pia, amenisaidia mambo mengi, na kuna wengine pia nawashukuru, ni wengi, siwezi kuwasema wote. Kila ambaye anajua amechangia kwa mimi kufikia hapa namshukuru. Alafu mimi kinachonileta hapa ni kufanya kazi tu, inabidi ni kuwe focused kwenye kazi yangu na naamini kuwa mazuri hapo mbele inshallah. Nimezungumza na Mvuyekure, ameniambia about Azam, ameniambia vizuri kuhusu Azam na nafikiri kuwa ni miongoni mwa watu ambao nawaamini cause ni ndugu yangu, nimekuwa naye na ni rafiki yangu sana, hawezi kunipoteza wala akanidanganya. Ameniambia Azam timu nzuri, akaniambia ukifanya vizuri pale na utakuwa fresh. So nafikiri kuwa ndo mtu mmoja ambaye nimezungumza naye, lakini kuna pia na Ndikumana, na yeye ni brother wangu, lakini sijazungumza naye kuhusu Azam wala sidhani kama anaweza kuwa anajua hata kama nimekuja Azam, lakini anajua situation ya Azam kuhusu kupitia watu wawili. Malengo yangu ya kwanza ni kutumika kwanza, cause mimi kawaida mimi ni fighter. Mimi ni fighter na naipenda kazi yangu, na kila siku ambapo napopafikia ndo naweka kila kitu changu, mawazo yangu, kichwa cha, yani kila kitu changu naweka kwenye timu ambayo nimesign. Kwa sasa nimeingia kwenye familia ya Azam na malengo yangu ni kuitumikia na kuhakikisha viongozi walionisajili na kocha alioniamini na kila alioniamini kunifikisha hapa Azam, nihakikisha ameridhika na amefurahi na kazi yangu. Mashabiki, ninachoweza kuwaambia ni kuwa wategemee mazuri na makubwa, lakini unajua yote ni Mungu. Mimi nipo tayari kutumika na niko tayari kupana ambavyo ninavyo, kila kitu ambacho ninacho niko tayari kupana, kwa sababu kwa ajili ya timu iliyonisajili, kuhakikisha wameridhika, wamefurahi, lakini vyote vinatokana na Mwenyezi Mungu, ndo anapana hiyo chance na kukupatia hiyo ili uweze kufikia kwenye malengo yako.
Sawa, huyo ni Ali Niyonzima baada ya kutambulishwa na klabu ya Azam hii leo kama mchezaji wao wa masaini yao ya pili baada ya Awesu Awesu. Na tumezungumza na mwandishi mwenzetu kutoka pale Rwanda, Mr. Bon, ambaye takufahamu kidogo, tumfahamu Ali Niyonzima ni mtu aina gani, na hivyo Boni huyu hapa.
Mimi ninaitwa Boni Mugabe, ninafanya kazi kwa Rwanda Football Federation. Ya mambo ya Ali Niyonzima, Ali Niyonzima ni mchezaji mzuri, yuko kwa national team ya Rwanda, team A, Amavubi. Yuko mchezaji mzuri, alikuwa anachezea timu ya Rayon Sport.
Ya hapa kwa Rwanda Premier League. So kwa Azam, they have signed a good holding and an attacking midfielder, yuko mzuri sana and atakuwa kwa beneficial kwa timu ya Azam FC, atakuwa beneficial as well kwa timu ya Rwanda National Senior Men's Team Amavubi. So hiyo itakuwa signing nzuri ya Azam and we wish him all the best and wish him to replicate what other Rwandans have managed to excel in terms of playing in the Tanzania Football League. Asante.